Msichana, tutakosana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama bag sio yako?
Si yangu, ibaki ni
Ah, mbona unatoroka kama bag sio yako?
Mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo, anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Mtoto si wangu. Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
We, nani? Chukua huyu mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu.
Mtoto ni wake, ni mjukuu wangu. Nimejaribu kumuuliza baba ni nani, tusaidiane.
Nani alikupea mimba?
Jua mtu mimi nimechoka. Hataki kusema. Nimekwambia nimeshindwa na nyinyi.
Ah, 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 Taifa.
Nimeshindwa na nyinyi. Nimeshindwa na nyinyi. Nimeshindwa.
Ah, mam, pole pole.
Nimeshindwa kuwalea. Nimeshindwa kuwalea. Utanisumbua mpaka lini?
Nisamee nikwambie ukweli, nisamee nikwambie ukweli.
Utanisumbua. Samaha nini? Msamaha nini?
Pole.
Nakuulizaje? Eh? Mpaka lini? Mpaka lini utanibisha mpaka lini? Mpaka lini? Utanibisha mpaka lini? Umetoka wapi?
Mam,
Angalia.
Ulikuwa wapi?
nimebai.
Angalia. Hii ni nini?
Sina kwambia kulala kwa nyumba.
Hii ni nini?
Alingoja niende kibarua, akani nibeba hapa ujinga.
Niona nguo ya mtoto ingine hapa.
Akaniambia anatokanga amevaa uniform. Sina kwambia hata kwa hii nguo. Angalia hapa, kuja hapa. Simama hapa.
Hii ni ya Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Na tumekuwa hapa tunangojea mama ya huyu ameweza kufika na tuone itakuwa namna gani. Wewe ulisema huna mama?
Hey, mi sinanga mama.
Unajua msichana, ukiongea ukweli tutakusaidia.
Mi sina mama.
But ukiwa na mambo yako ya hapa na pale ya uongo uongo, si tutakusaidia. Ndio huyo amefika.
Mi sinanga mama.
Habari yako?
E, jambo, niko salama. Okay, mimi naitwa Kito.
Wema.
Wewe ndio mzazi wa huyu?
Eh, mimi ni mzazi wake.
Na before we continue, na record camera iko pale cause kenye nimepata hapa labda kisikushtue ama kisikufanya ufeel aje. Sijui kama hii familia unaijua. Huyu na ule, songa hapa kidogo. Songa hapo kidogo.
Huyu ni msichana wangu.
Huyu unamjua? Na huyu ni mjukuu wako.
Huyu ni mjukuu wangu. Mm.
Ya, na mimi ningependa tu kuuliza. Ukitoka walikuwa wapi?
Huyu niliacha ameenda shule, huyu niliacha daycare.
Uliacha daycare.
Ehe.
Mimi ndo niko na wao hapa. Mimi naitwa Kito.
Asante kwa kunipigia. Wewe, Emma.
Na nimekuwa tu kwa harakati zangu nikawapata.
Yes.
So labda atakwambia alikuwa wapi.
Nini unafanya hapa?
Tulikuwa tumekuja tu kutembea huku.
Kutembea huku aje na nimekuacha ulienda shule?
Tulikuwa tunaenda kutembelea beshte yangu.
Beshte yako na mtoto ulitoa daycare saa ngapi?
Eh. Ni mimi nilimchukua daycare.
Ulimchukua na ruhusa ya nani?
Si mtoto ni wangu mam.
Sikatai ni wako.
Mtoto ni wangu ndo maana nilimchukua daycare, niende na yeye nimpeleke beshte yangu, beshte yangu anikalie na yeye. Juu mimi nimeona wewe tutasumbuana tu.
Tunasumbuana na nini na Emma? Mimi nimechukua mtoto.
Hakuna kitu unanisaidianga about huyu mtoto. Ni mimi tu na nini nang'ang'ana. Natoka shule na napiga hustle naomba omba watu huko ndio nibaie huyu mtoto hata diaper. Sasa ndo maana mimi nimeamua kuchukua huyu mtoi.
Kwa nini unaongea uongo? Kwa nini unaongea uongo?
Uongo gani? Mimi siongeangi uongo.
Huyu mtoto unajua kitu anakulanga ni mimi nanunua kwa hiyo nyumba.
Si hata mimi nabaingi.
Pampers umebuy siku ngapi?
Ni mara ngapi nimebai? Si hata mimi naendanga nikienda kama siku yenye siyuko shule tukienda na mabeshte hivi nakuja na kitu.
Umebuy a a.
Si hata mimi nabai.
Emma. Emma umenisumbua. Emma, tangu upate huu mtoto, mimi ndio nimekuwa nikiketa everything, si ndio? Huyu mtoto sasa amefikisha miaka ya kuwa mtoto wa kujikalisha.
Eh.
Unamtoa daycare, unakuja naye hapa ni wapi kwa msitu? Napigiwa na
Tulikuwa tumeenda kutembelea beshte yangu.
Na ueleze tu ukweli tu.
Sasa mi nilikuwa naenda nitembelee beshte yangu, anikalie na huyu mtoto ndo ni nini, siko karibu kufunga shule. Nikifunga shule mi
Shuleni kwa karibu kufunga.
karibu kufunga shule. So nichukue mtoto wangu, nitafute do, nijikalishe mimi na mtoto wangu.
Reason ya kujikaza mtoto ni gani?
Ni vile mamangu ananifanyianga huko.
Anakufanyanga nini?
Mimi huyu mama ananitishanga like mimi niko shule. Unapata saa zingine mtoto wako hapa anashinda akiniambia tina mtoto wako sijui hata kafa upelekee huyu mtoto babake, hatuna hata pesa ya diaper,
Ngoja before uendelee.
ngoja.
hakuna hata chakula. Sasa nashindwa mimi ni mtoto wa shule. Yes, katai mtoto ni wangu. Mbona niambie nipelekee babake?
Na tukipatana uliniambia mtoto ni wa nani?
Na babake ni mwanafunzi kama mimi.
Niambie mtoto ni wa nani?
Wa beshte yangu.
Mbona ulisema mtoto wa beshte yako? Tuanzie hapo tukikuja kwa mama.
Huyu hata hajawahi niambia baba ya mtoto ni nani.
Aje kwambia mtoto ni nani?
Nimeishi kuuliza since apate mtoto.
Haya, sasa shida ya huyu mtoto, simama hapa. Tunataka watu wakuone huku nje.
Eh?
Huyu mtoto ni wa nani?
Wa beshte yangu.
Beshte yako ndio nani?
Alikuwa Nilikwambia ni wa beshte yangu lakini mtoto ni wangu.
Ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Amekudanganya?
Mimi ameniambia huyu mtoto ni wa beshte. Kwanza alisema msio wake.
Huyu mtoto anakana.
Akakuja akaniambia ni wa beshte yake. Na akakuja akaniambia yeye ni yatima. Yeye ni yatima.
Eh, ni ukweli mimi sina wazazi, mimi
Wewe ni yatima.
Hauna wazazi aje?
sina mzazi.
Huyu sio mamako?
Mimi si ni mama yako?
Ni mamangu na vile ananitreat kama mimi si mtoto wake.
Anakutreat aje?
Ah, huyu mama ananitusingi. Hata mimi siwezi focus na masomo juu ya vitu ananiekanga maneno kwa mdomo.
Anakutusi aje?
Sikiza nao.
Anaweza toka huko na stress
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kito, naitwa
zake.
Unaitwa Kito.
Ametoka huko na stress zake.
Asante sana.
Ah.
Kito, tangu huyu mtoto, huyu msichana wangu apate huyu mtoto. Mimi ndio nimekuwa nikiangalia huyu mtoto tangu akiwa day one. Clinic kila kitu ni mimi. Kila kitu yenye atavaa, kila kitu ni mimi namsponsor.
Ni wewe.
Sasa hii sijui ametoa wapi pembe. Huyu mtoto anisikizangi.
Hakusikizangi.
Shule amenisumbua, nimempeleka daycare.
Huyu yeye ama huyu?
Makesi. Huyu huyu mtoto shule anasumbua.
Shule anasumbua.
Ako form 4. Sasa hivi. Kabla afikie form 4 shuleni kama nimepeleka karibu 10. Kwa kila mwalimu hataki kumuona.
Hawataki kuona shule.
Watakangi kumsikia. Huyu anaongeleshwa kama ameangalia walimu hivi.
Acha kudanganya, mwalimu mgani?
Mwalimu
Mimi shule nakwanga hata teachers wananinini vile nakwanga mzuri. Mbona unadanganya? Hiyo ni
Unajua sasa wewe unataka kufanya ni kama mimi ndio naongea uongo hapa. Mimi nikiwa na miaka yangu nataka kuongea uongo.
Unanidanganyishia mbona? Mbona unanidanganyishia?
Nataka kuongea uongo. Sasa ni mzazi.
Mimi ni mtu mzuri.
Mimi ni mzazi.
Nitaongelelea mtoto kama huyu waje kwa uongo wenye unasema ati mimi nakuongelelea na kufanyanga madharau gani?
Enda uchukue ba. Uchukue tamu.
Ningekuwa na madharau huyu mtoto ningeacha azaliwe.
Ile time unaniambia ni bayo mtoto.
Au ungeacha azaliwe.
Si ningefanya mambo yenye tungefanya na huyu mtoto aende akiendanga. Eh? Ama nichukue mtoto nimpeleke children's home. Nimelea huyu mtoto.
Mtoto wangu hawezi enda children's home nikiwa.
Na ndio maana nimekaa na huyu mtoto kutoka venye nilini.
Kuja.
Eh?
Nyamaza.
Ndio nimemletea hii unga.
Wacha nikuambie kitu. Huyu msichana Nimemtoa shule.
Tulia, tulia, tulia.
Day school amesumbua, nimemtoa nimempeleka.
Nimesumbua wapi?
Nimekupeleka boarding.
Hakuna mahali mimi nimesumbua.
Boarding ulimaliza hata term second term.
Hakuna.
Ulikuwa umepeleka boarding.
Wewe ndo ulitaka.
Nilikuwa napeleka boarding.
Huyu ndo alitaka, alisema
Nimepigiwa simu. Kwa nini? Kwa mgomo number 1.
Yeye ndiye anafanya mgomo.
Emma.
lakini acha nikwambie kitu.
Shule mlichoma. Unaona?
Alichoma shule.
Alichoma hadi shule huyu.
Kiza ni ile unajipatanga watu
Tito, mimi
Na wewe
wanachoma.
niambie, huyu mtoto nitamfanyia nini?
unaweza choma shule wewe. Wewe kulingana venye umeniongelesha
Mimi naweza choma aje
Nitamfanyia nini?
hapa, wewe unaweza choma shule wewe.
shwali? Shwali nitachoma aje shule?
Nitamfanyia nini? Tito, huyu mtoto amenikula kichwa.
Hata wewe unaona vile huyu madhe ananiekelea.
Huyu amenikula kichwa kuongea tu ukweli. Eh? Mimi huyu mtoto venye amenionyesha huyu.
Amekula kitu.
Shule nimepeleka, mimi ndio na haso. Mimi ni mkulima mdogo Tito, nafanya vibarua.
Akiwa hiyo ni uongo. Wale unaniekelea Evelyn.
Ndio na huyu mtoto kuna kitu anakosa.
Okay, sasa mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wake, ni mjukuu wangu. Nimejaribu kumuuliza baba ni nani, tusaidiane.
Nani alikupea mimba?
Jua mtu mimi nimechoka. Hataki kusema.
Lakini mamsionge tu ukweli.
Ambia mama mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa beshte yangu.
Besti yako ndio nani?
Ni wa beste yako. Sasa mtoto ni wa beste yako, mtoto ni
Besti ni
Mtoto ni wa beshte
wako.
nani?
yangu.
Mtoto ni wa beste.
Besti ni nani?
Tulizana beshte yangu boy.
Besti mgani?
Mlizaa na beste yako.
Mwingine anaitwa Kolo, anaitwa Kolo.
Kolo.
Ati ulizaa na Kolo.
Baba mtoto anaitwa Kolo.
Kolo ni nani? Tutamtoa wapi?
Mimi sijui kwenye mtamtoa.
Saa hizi tu.
Nani msichana sema ukweli?
Kolo utamtoa wapi?
Mbona hukuambia mama yako kitambo ni Kolo?
Baba mtoto ni Kolo. Hakutaka kujua.
Hakutaka kujua juu anasema alikuwa anakumbuka.
Hakutaka kujua.
Nilimuuliza, Mungu wangu nione.
Nikuulize tu kitu hata wewe, nikuulize tu swali.
Nilimuuliza. Nilikuuliza, nilikuuliza, nilikuuliza.
Kuna vile utakuja unikujie vizuri, nikujibu vizuri. Sasa ukikuja ni kama unataka kunithreaten.
Mama angalia, angalia vitu ziko hapa ndani.
Anataka kunithreaten, wewe unaweza jibuaje mtu?
Sikiza. Huyu ni kama alikuwa anataka kutupa mtoto. So alikuwa anaambia mwenye mtoto ukuje umchukue. Kwanza akaacha mtoto, akaenda. Ni mimi nimeokota huyo mtoto. Alikuwa ameacha mtoto ameenda huyu, nikaokota mtoto pale chini. Unaona vitu ziko hapa ndani?
Unatoa mtoto daycare unakuja unamuona, nimekwambia nimeshindwa na nyinyi.
Ah, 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 Taifa.
Nimeshindwa na nyinyi. Nimeshindwa na nyinyi. Nimeshindwa.
Ah, pole pole.
Nimeshindwa kuwalea. Nimeshindwa kuwalea. Utanisumbua mpaka lini?
Nisamee nikwambie ukweli, nisamee nikwambie ukweli.
Utaniumbuka. Samaha nini? Msamaha nini? Nini unafanya hapa? Wacha nikuambie. Nimeona nakaa na madara. Wewe ni madara. Sijui nilikutoa wapi mimi wewe, nilikutoa wapi? Wewe ni madara. Uniulie mtoto. Umemtoa daycare. Ukuje uniulie mtoto kwa msitu hapa. Msamaria mama ndiye ananiita. Eh?
Siwaambie mama tu.
Kwa nini hukukaa chini uniambie
Mimi nimemwambia tu
Mbona ukukaa chini umwambie tu
unieleze?
ukweli.
ukweli mama? This and this has been
Mungu wangu.
Ah, ah, mi siwezi mwambia juu ya vile
happening na mimi sipendi.
Hai.
Huwezi mwambia hata ni mama yako.
ananithreaten.
Unataka
Umeniua.
Huyu mama mimi tunakaa naye kwa
uambie nini?
Umeniandika, umeniandika.
nyumba moja, saa zingine tunalala njaa, ananiambia nikatafutie mtoto chakula, nitamtafutia wapi?
Mama umeniandika. Tumelala njaa wapi? Tumelala njaa wapi ama?
Mimi mwenyewe ni mtoto wa shule, nitatolea wapi mtoto?
Mimi najua. Hebu angalia mikono, mimi nafulia watu manguo. Angalia mikono, wala vidonda. Ndio wakule.
Ndio wakule.
Ama ushaifukuzwa fees?
Emo umesikiza school fees.
Ushaifukuzwa juu ya school fees ama?
Eh, ni shai hadi Nikaenda kibarua.
Na saa hizi umelipiwa school fees?
Ukaenda kibarua wapi?
Eh, nimelipiwa.
Na nani amekulipia?
Nani amelipa hiyo school fees?
Nani amelipa school fees?
Ni yeye.
Ni yeye.
Na mbona unaniheshimu?
Kufukuzwa ni kawaida kwa kila mtu.
Mbona uniheshimu?
Umenisikiza?
Mimi namfukuza kwa sababu
Kufukuzwa ni kila mtu.
Lakini pia yeye kuna maneno ananirushianga hata mimi naboeka na kukaa kwa hiyo nyumba.
anipe heshima kama mzazi.
Unaona kafa hata uende ukakae huko kwa kichaka mahali utapata amani. Kwa nyumba mimi sipati amani juu tu nilizaa mtoto.
Mungu wangu. Hey.
Huyu mtoto saa hizi haungekuwa na yeye.
Eh?
Angekuwa maiti huyu mtoto.
Ungekuwa umeua mtoto, uniulie mjukuu.
Huyu mtoto hata hatujui labda kuna vitu amebeba hapa hivi.
Kwa nini wewe hujajiua? Si yeye ndiye amechoka na maisha. Huyu mtoto ako na maisha yake, si ndio? Ulimleta hii dunia alafu muue. Si nilikwambia mtoto nitaangalia. Emma, fanya hivi.
Unamwangalianga, unamwangalia.
Kwangu usikanyange.
Sasa unataka niende wapi?
Kwangu usikanyange.
Unataka niende wapi?
Enda kwenye unataka. Toka uende kwenye unaenda.
Mam, sina mzazi mwingine, ni wewe tu.
Wacha ukae hivyo. Si ulikuwa umesema uko yatima? Kwani umepata mzazi tena? Si ulikuwa umesema sikuwangi uhai?
Nisamehe.
Si umesema siko uhai?
Nisamehe, woye please.
Si umeniua nikiwa uhai? Si umeniua Emma?
Nisamehe.
Sitaki damu kwa mikono yangu Emma.
Nisamehe tu. Nisamehe.
Sitaki damu kwa mkono yangu.
Nisamehe tu.
Nitachukua huyu mtoto nitalea na nikusahau kama mzazi. Hii tumbo imezaa wengi. Si wewe tu.
Babu usinitupe.
Nitakutusi. Emma, utaenda. Na usiwahi kusema uko na mzazi, ulikuwa umeniua. Si unaambia hata strangers umeniua. Nilikufa. Mimi nimekufa, niko kwa kaburi sasa.
Mama, acha akwambie ukweli.
Ha?
Akwambie ukweli alikuwa anapenda mtoto.
Ulikuwa unafanya nini?
Na akwambie kwenye alikuwa.
Sisi tulikuwa tumeenda kutulia.
Amecomplain kwa simu sana. Anakuanga na simu.
Ana, ako na simu.
Simu ndio hii. Shika.
Hii simu ni ya nani?
Ni mimi nimemnyang'anya nika saa hii
Acha mama
Hii simu.
nikamnyang'anya.
nikwambie. Si unaona
Anakuanga na simu.
Simu yenye najua ni kabdunda.
Kadunda.
Katululu hata akana buttons.
Sasa ako na smartphone.
Juu singetaka kuwe na simu akiwa shule.
acha nikuelezee
Haya, sasa muulize.
Hii simu ni ya nani?
mama, acha nikuelezee. Hii simu tuli exchange na beshte yangu.
Muulize.
Akaniambia anipee kidogo juu kuna vitu nafaa niangalie online. Unaona katururu yezi work. Na mimi nikikwamba simu yako unasemanga simu yako si ya watoto. Sasa ndo maana nikamuomba hii simu.
Simu.
Eh, mimi sikumuomba kwa ubaya.
Na hii simu juu nasikia simu ulikuwa unapiga. Si line yako ndiko hapa?
Amepiga masimu mingi mama hapa.
Amepiga simu.
Na kuna mwanaume anamwambia ndaambia mamu.
Uongo,
Mamu
Hapo niambie.
uongo, uongo.
akijua wewe ni ulinipea mimba. I wish tangu nipate. Kuna mwanaume analilia na asikudanganye ni huyo Collins ati ni mwanaume.
Hakuna mwanaume, hakuna mwanaume.
Utaniambia wewe mwanaume ni nani?
Si huyo.
Mwanaume ni ule baba mtoto.
Nimejaribu kumbembeleza Tito.
Sio huyo.
Ni huyo baba
Mimi si mjinga
Aniambie mwanaume mwenye mtoto ni
mtoto.
mama.
nani?
Mimi
Hataki
Ni Kolo, mimi nilikuwa
sidanganyangi.
kuniambia.
napigia Kolo akam.
Mimi sidanganyangi.
Kolo ndio nani? Baba mtoto.
Eh, baba mtoto.
Hakuna kitu cha haya.
Ulikuwa unamwambia nini?
Nilikuwa namwambia kama cheki mtoi.
Na ukamwambia aje mimi mjinga?
Kwa hivyo mlikuwa mmeongea na Kolo akuje mpatane kwa bush.
Muulize.
Muue mtoto.
Tukwa tumuue, tukwa tumuue.
Mom, the plan was mimi nda insist hapa.
Sisi wa huyu mtoi na vile nampenda.
The plan was huyo the plan was huyo mtoto aachwe kwa msitu.
Nyamaza.
Kolo akuja amwokote kwa hii msitu. Na aliacha mtoto ulimpata wapi? Ulimpata wapi? Venye ulikuja ulipata mtoto?
Sikupata mtoto.
Alikuwa na nani?
Kwa sijui alikuwa na nani.
Basi sasa muulize, mimi ndo nimeokota mtoto.
Huyu ndiye ameokota mtoto.
Ni mimi nimeokota mtoto. Alikuwa wapi nikiokota mtoto?
Msamaria mwema. Mzazi wewe mwenyewe ulikuwa umetupa mtoto hapa. Mlikuwa mmeongea mwache hapa ukamkote.
Mimi sikumtupa, nilikuwa naongea na simu. Sasa unaona vile mtoi hucheza. Si maybe yeye akaenda akacheza cheza huko ndo wakapatana na kitu.
Haya, nataka kuelewa. Ha? Step 1, umetoa mtoto daycare, ukakuja naye hapa mahali hata sijui, kwa bush. Huko hata nyoka inaweza wauma.
Mam,
Secondly, kwa nini utoe mtoto kwenye umemtoa ukuje ubiti na mtu stranger mwenye hata sijui? Ushainionyesha huyo mtu?
lakini mam, si unajua
Ushainionyesha huyo mtu? Acha kuniambia, lakini nataka unielezee. Nataka unielezee vizuri.
haujaitaka kumuona, mimi sijai kuficha.
Nilikuuliza, nimekuuliza mara ngapi?
Hujaitaka.
Tangu ukiwa na mimba, akiwa na mimba, venye nilijua. Huyu mtoto mpaka ame repeat juzi, nini form 3.
Sasa yako form 3.
Juu sasa ali repeat alifika huko. Amefaa kuwa amemaliza shule. Si alimaliza, si huyu mtoto ni mkubwa.
Tuseme sasa yako form 3. Oh, sasa yako form 3 angekuwa form 4 saa hii saa hii.
Sasa ndio ako, si ndio? Ali repeat. Juu kuna exam ya kufanya.
Ali repeat. Akufanya sasa.
Angepewa nini ya kwenda next class. So mimi nimeteseka na huyu mtoto. Kurudi kule ni kichwa ngumu, walimu hataki kumuona. Nani atakusomesha mtoto?
Hawataki kumuona.
Nikaambiwa hataenda shule, hata ingia class na hata ingia shule. Mimi mwenyewe mzazi juu nataka ongea.
Ukaenda ukamuombea ruhusa.
Nikamwombea ruhusa.
Simama hivi watu wakuone huku. Unajificha nini?
Ameenda na morning sickness, hata sikuwa najua ako na mimba before. Emma anaamka, hataki kusikia nikipika kitunguu.
Anakudanganya huyo.
Ana puke.
Wewe ndakupiga, simama karibu na mama yako hapa.
Nataka kuanzia story. Story usikie mwenye anasema namtesa. Si unasema nakutesa? Tito. Nikapata huyu mtoto, nikamuuliza, uko na shida? Hapana, niko sawa. Twende hospitali. Hapana mama, niko sawa. Ni venye shule tulikula mbosho. Maharagwe yenye ilikuwa imeganda. Nikamwambia utaniambia ukweli. Akaniambia mimi ni mzazi. Mfanye hivi. Nikajua ako na mimba. Nikajua Mungu wangu ameniharibia, amenizungusha shule. Shule yenye nimeona afadhali ameanza kuimprove. Mimba.
Mimba.
Nikamuuliza Nani akaniambia hapana. Nikaenda pale nikachukua kwa chemist. Nikachukua kit.
Ukakuja ukampima.
Nikamwambia na bathroom pima.
Akapatikana na mimba.
Nikapata amepata. Si nikamkalisha chini kama mzazi.
Ukamuongelesha.
Nikamwongelesha vizuri. Ama nilikuongelesha vizuri?
Mama alikuongelesha kama mzazi.
Nishaikugonga.
Ah, hiyo time aliniongelesha vizuri,
Wacha kusema hiyo time. Mama alikuongelesha kama mzazi.
Eh, aliniongelesha kama mzazi.
Haya, kukakuwa ukamjibu aje? Ulimjibu aje?
Sikumjibu vibaya, nilimwambia tu ni sawa mam, tutalea, nitatulia.
Then what happened from there?
Nilitulia tu, ni yeye tu alinianza tena.
Alikuanza aje? Mama kukakuwa aje?
Haya, si amepata nini? Nikaacha mimba imelea. Aibu. Singepita kwa hii area. Area ya kwangu.
Anafanya umalaya.
Ni watu wananionyesha hivi, mama ya Emma. Kale kasichana. Hii skirt. Hii skirt ni ya shule. Hii skirt Hapo angalia hizi nguo hata amevaa.
Mam, ya shule si haikukaa.
Hebu simama hapa nani?
Kwa hivyo hapa ulikuwa mkuje uchenji manguo uende disco.
Wacha kutusumbua.
Huyu mtoto hata alalangi kwangu.
Alalangi kwa nyumba.
Alalangi kwa nyumba huyu mtoto. Mara napata kwa disco. Anakuja asubuhi. Anatoka na uniform. Napigiwa na mwalimu naulizwa, Emma, mama Emma, Emma hajafika shule.
Hajafika shule.
Sasa mimi juu nataka kufunika aibu, nasema Emma hasikii vizuri. Hasikii vizuri. Na kutetea. Umeamua kuniaibisha. Kito, nimechoka Kito.
Umeamua kuaibisha mamako.
Sijamwaibisha, sijamwaibisha Kito.
Kito, nimechoka na huyu mtoto.
Sasa
Na kwangu arudi. Wacha nikae bila mtoto.
Unanifukuza niende wapi?
Wacha nimekukana, utatoka uende.
Sasa nitaenda wapi?
Hii tumbo imejaa mayai. Nitalea, nitazaa.
Ah, ah, mam, usiseme hivyo.
Nitazaa. Wewe utanikula kichwa.
Mam, Mam, sikiza, mimi ndo mtoto wako first born.
Utanituma kaburini kabla siku zangu zijafika. Alafu?
Lakini mam, nisamehe tu.
Wewe kama wewe ndio first born, wewe ndio unafaa kielelezo kwa wale wengine ama ni
Please. Ah, ah, mam, nitachange. Unaona ukinisamea this round.
Hakuna sameha.
Mam, Mam, please.
Sisamehei.
Mama, acha kunipiga. Mam, tulia.
Nakuulizaje? Eh? Utaniibisha mpaka lini?
Mam, sitakuaibisha tena.
Mpaka niende kaburini?
Sitakuaibisha tena, mam.
Nakuulizaje?
Mam, pole.
Mpaka lini? Mpaka lini utaniibisha mpaka lini? Mpaka lini? Utaniibisha mpaka lini?
Naisha mama.
Na ukuuliza ni wacha kwanza nieleze. Ulikuwa unafanya hapa kwa msitu kama unataka kusamehewa. Nieleze kama mtoto.
Pia mimi nimejaribu kumueleza.
Unatusi mpaka mtu anakusaidia.
Niambia nikitaka
Unajua ni wa serikali. Huyu ni wa serikali huyu.
Mimi sijamtusi.
Hujamtusi. Yeye ni kundanganya ndanganya mtu mzima. Ni ulikuwa unafanya hapa?
Sisi tulikuwa tumetulia tu na mtoi.
Alafu mwenye kukwambia ukuje na huyu mtoto hapa ako na ajenda gani na mtoto wangu? Ni ajenda gani mko nayo? Ama unataka kwenda kuolewa?
Hatuna plan mbaya, ma.
Unataka kwenda kuolewa?
Ah, ah, mam, sitaki kuolewa.
Unataka kwenda kuolewa?
Mimi nataka kusoma.
Uachane na shule ukaolewe, si ndio?
Mam, mimi nataka kusoma.
Huyo mwenye ulikuwa unapigia simu, mlikuwa mnampatani hapo fanye nini?
Hakuna mtu tulikuwa tupatane naye, ni best yangu tu.
Best yako mgani?
Best yangu.
Unajua nitakutandika. Unataka tufanye kisanga hapa? Ongea ukweli.
Ah, Mama hapana. Acha tu sikuwa si drama.
Utaongea?
Mama, tulia.
Utaongea? Utaongea?
Mam, nitaongea.
Haya, ongea. Nakusikiza.
Mam, nataka nikwambie aje?
Ongea ukweli, uniambie mtoto kwenye ulitoa na nataka kujua kwa nini uko hapa kwa bush na yuko shule.
Mam, nilichukua mtu hii kwa daycare.
Ulimchukua wa nini?
Nikuje nitulie naye je vile unanifanyianga.
Utulie na yeye, nani alikuwa amekwambia kwenye yako hapo ametulia? Nani alikwambia kwenye alikuwa hapo ametulia? Unataka kunitesia mtoto?
Ah, ah, mam, siwezi mtesa.
Uko na kazi unaenda? Kuna kazi unaenda?
Ah, ah, mam, nasoma.
Uko na pesa uko nayo? Unasoma. Ulikuwa unakuja kutulia kwa isipokuwa ni msamaria mama huku ungenitupia mtoto huku muue.
Mam, singemtupa.
Hizi vitu ulikuwa unabeba za nini?
Mam, singemtupa. Mam, nilikuwa nimembebea za kumchange.
Hizi ulikuwa unabeba? Unamchange wewe, nani amekwambia nimeshindwa na mtoto?
Mam, nilikuwa nimembebea, lakini hata wewe mam, unaonanga vile unanitreat vibaya.
Na kutreat na nini?
Hiyo ndo inafanya mi nitoke kwa nyumba niende.
Mtoto tangu ukiwa na mimba, Tangu nikiwa kwa mimba sasa ndio umejua na kutreat vibaya. Si mimi ni mzazi?
Sasa time unaniambia nitafute pesa ya diaper, time unaniambia nipelekee mtoto wa babake, unaniambiangaje?
Hapana, sasa wewe ni mzazi.
Sana mimi mwenyewe siwezi pelekea babake juu babake ni mwanafunzi mwenzangu.
Umepata na mwanafunzi.
Eh.
Sasa umekubali kuongea. Mwanafunzi. Mwanafunzi. Mnasomanga saa ngapi na mnaenda kufanya mambo zenyu saa ngapi ndio upate mimba ndio upate mtoto? Huyo mwanafunzi anakuupkeep na nini?
Mami, ilikuwa by mistake.
Anakupatianga
Mami, ilikuwa by mistake.
By mistake alikutoka kwa nyumba akakwambia kuja ukakuwa ni by mistake. Hiyo ni accident uligongwa. Alikuja akakugonga hivyo paa ukapata mimba.
Ah, ah. Ah, ah. Mam, lakini sikiza, mam, sikiza.
Ni accident? Ongea.
Mam, nisamee tu. Mam, nisamee tu.
Sisamehei.
Nisamee tu, mam.
Si umeamua kukua kichwa ngumu?
Mam, nisamee, nitachange.
Si umeamua kukua kichwa ngumu?
Mam, nisamee, nitachange.
Sikusamehei. Kwangu Emma haukai.
Mam, nitachange.
Emma, nimesema tukitoka hapa nisikupate kwangu.
Mam. Mam, nitachange. Nitachange, mam.
Uchukue vitu zako. Kila kitu yenye unajua ni yako.
Sasa mam, nitaenda wapi?
Nisione hata pin.
Mam, nitaenda wapi?
Hata kwako. Enda kwenye utaenda.
Sasa mam, unanifukuza niende wapi?
Si umenionyesha wewe umefika mwisho. Kama singepigwa na Msamaria mwema nilikuwa najua kwenye umeenda. Eh? Nilikuwa najua kwenye umeenda. Nilikuwa najua. Sasa unataka kuniambia mimi nakutesa, mimi nakutesa. Emma, huyu mtoto atakuwa akiwa mdogo.
Sasa mam, time unanitusingi kwa hiyo nyumba unatakanga nikae aje?
Anakunywa uji. Anakunywa uji. Juu unanikasirisha. Na mimi ni mzazi. Nimeaibika huku Emma, hakuna mahali naweza simamisha sura yangu hivi. Napitanga nimeinama hivi wamama wasinione. Nafunika sura yangu.
Umekuharibia jina kabisa. Mbona unaharibia mama jina?
Mimi sijamharibia.
Shida yako ni nini?
Mimi niko tu sawa.
Hebu niambie.
Unaona venye amepigwa makofi?
Huyu nitaua. Na kwangu haingii. Kwangu mlango wangu haingii Kito.
Haingii.
Achukui vitu zangu hata pin nisione kwangu.
Na mtoto?
Mtoto ndabaki naye.
Lakini aende.
Yeye aende. Mtoto ana makosa.
Afanye kenye anataka.
Maana hata mtoto ana makosa. Nitalea. Unaona venye huyu nitalea akiwa kama mtoto wangu.
Lakini mam, si unisamee tu, nipe last chance. Mam, nipe tu last chance.
Hiyo chance yenye ulikuwa nayo sikupati tena.
Nitachange, mam.
Hakuna chance nakupatia.
Mam, nitachange.
Nimekupea chance hujai change. Jana ulilala wapi?
Mam, nililala kwa beshte yangu, nililala kwa beshte yangu, ule dem fulani.
Hajalala kwa nyumba. Hujalala kwa nyumba. Beshte yako. Huyo beshte yako ndio utachukua manguo uende kwake. Si unaniuliza utaenda wapi?
Mam, siwezi kaa kwao.
Huyo beshte yako mpigie simu mwambie. Kwa nini usikae kwao? Juu mzazi wake ndio anaongeanga, mimi siongeangi. Mimi sisikikangi, si ndio?
Mam, lakini si unisamee tu please.
Sikusamehei, ndivyo nimesema.
Please, mam, mam, please.
Kwangu ukirudi Kito.
Nipe tu last chance.
Sheria itanichukulia mkononi huyu akirudi kwangu. Nitaua. Nitaua nikae bila mtoto. Nitaua hata hivyo venye unalia, machozi yenye nimelia tangu wewe unifanyie venye umenifanyia.
Ulalangi, ulalangi.
Sila langi. Niko na stress.
Sababu ya huyu.
Lakini sasa pia mam, unanitusingi, unaniongelesha vibaya. Sasa
Nitakuongelesha vibaya hata wewe una heshima.
Hawezi kuongelesha vibaya kama haujafanya kitu mbaya.
Hata yeye ana heshima.
Aya, ndio huyu. Kama utamuomba msamaha akusikie. She's here.
Hapana, sisikizi.
And if you are not, achukue mtoto, mimi niongee na yeye, I release you and go.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Mimi sitaki mambo mingi.
Ataenda kwenye
Mimi ni mtoto
Ndio huyu, muombe msamaha.
ataenda.
mdogo, nitaenda wapi?
Wakati ulalangi kwa nyumba na kwangu umelala nje, lori. Wewe ni lori. Si wewe ni lori, ama umekuwa watchman.
Ongea na yeye.
Usiku anaenda class, jioni yako kazi. Si uko na pesa, si unaambia uko na pesa. Enda ujikalishe, enda rent huko nyumba. Kuna singles za pesa kidogo huko. Jikalishe. Ukisikia utaolewa, ukisikia utafanya vile utafanya, usikuwe kwa macho yangu. Nimekunawa.
Aende.
Enda. Toka uende.
Sasa nitaenda wapi?
Sikutaki.
Sasa nitaenda
Umechoka na yeye.
Nimechoka. Kitu nimechoka.
wapi?
Hata wewe mzazi kama ni mzazi unanielewa. Nimechoka.
Sasa nitaenda wapi?
Nimefika mwisho.
Nitaenda wapi?
Nimefika mwisho na sitagonjeka high blood pressure juu yako. Nimechoka. Huyu si atu nalea. Huyu ananihitaji, Kayla ananihitaji. Wacha nilee huyo mtoto.
Why are you doing okay? Why are you doing this to your mom? Mbona?
Ah, unajua nini Kito? Pia huu madhe kuna vile ananipelekanga mbio. Saa zingine unasikia mtoi ana diaper, unasikia pelekea huyu mtoto babake. Sa hiyo time
Simama hapa uongee.
Kito, mimi nafanya vibarua huyu mtoto aone chakula na huyu mjukuu wangu. Hizi Pampers unaona amebeba moja hapa.
Pampers ziko hapa.
Zimejaa kwa nyumba na bag.
Pampers ndio.
Zimejaa, unaona ile kubwa? Hiyo ndio nilinunua.
Things are here.
Kito, mgongo hapa nimetoka kwenda hosi naambiwa hapa.
Na haudanganyi, haudanganyi, angalia hapa. Fungua.
Sisi hizi.
Fungua, hizo ni nini?
mam, hizi nimebuy.
Ah ah, fungua, ni nini hizo?
Mam, nikubuy nimebuy.
Umetoka wapi Emma?
Mam, nimebuy.
Emma, umetoka wapi?
Angalia, angalia,
Umetoka wapi?
Mam,
angalia.
Ulikuwa wapi?
nimebuy.
Angalia. Hii ni nini?
Sina kwambia kulala kwa nyumba.
Hii ni nini?
Alingoja niende kibarua, akani nibeba hapa ujinga.
Unaona nguo ya mtoto ingine.
Akaniambia anatokanga amevaa uniform. Sina kwambia hata kwa hii nguo. Angalia hapa, kuja hapa. Simama hapa.
Hii ni ya nani?
Simama hapa.
Ni yangu.
Simama hapa.
Hii ni, angalia nguo ingine.
Angalia, angalia. Hizi ni zile nguo alikuwa amevaa jana.
So ako na extra clothes here. Na mama andazi.
Huyu msichana amengoja nimetoka tu nimeenda kibarua. Ndio amekuja kaiba mtoto.
Ulikuwa unaenda wapi na mtoto wewe?
Sasa tulikuwa tumekuja tutulie hapa tungoje beshte yangu.
Mtulie, ukitaka kutupa mtoto, wacha mimi hata
Sijamtupa, sijatupa mtoto.
nitakataa kukuombea msamaha kwa mama. Umesema ukweli. Hizi nguo ni za nini?
Utaongea kweli?
What are these? Hata hakuna kitabu hapa.
Hizi zote zenye hapa hakuna vitabu.
Ni tissue nini, hata labda uko na CD huku ndani. Nini za mtoto tu?
Ni za mtoto. Ni yeye alikuwa ameamua, ni zenye nilikuwa nimeacha deki amebeba na bag.
Hakuna kitu kingine hapa. What are else are you?
Hizi vitu zote nimetoka na hata huyo mama wa deki atanipea story mzuri. Kwa nini akuachilie na huyo mtoto?
Haya. Hii ni nini?
Hey, simu mbili Emma.
Hii ni nini?
Hii ni ya nani tena?
Hii nilibuy mam.
Ulibai pesa gani?
Sasa simu mbili.
Mam,
Kwa hivyo
Deal na mtoto wako.
nilibuy. Mam,
ama
Sasa deal na mtoto wako.
nisamee, mam,
Deal na
oh, Tito,
usinigonge.
mtoto wako.
Mam, usinigonge.
ulikuwa umeenda, ulikuwa kuja hapa.
Mam, mam, sikiza.
Huyu alikuwa ameenda kufanya, unaona ile tunaitanga kurombosa wanaume.
Mam, sikiza, mam,
Anaromboseana wanaume huyu.
Umerombosea uka snatch simu ya mwenyewe.
sikiza. Oh, usinigonge,
Nakuulizaje? Umetoa wapi simu? Umetoa wapi simu?
Mam, nilibai.
Hizi simu ni za Haya, hii ni ya beshte yako. Hii nayo iko.
Hii nilibai, mam.
Ulibai, ulitoa wapi pesa ya kubai simu?
Ile na mama yake.
Ulitoa pesa ya kununua hii simu? Ndio nakuuliza. Hii simu ulitoa wapi? Utaongea kweli?
Mam, nilibai.
Hii pesa hii simu ni ya pesa ngapi?
Usinishautie, mam, usinishautie.
Ya pesa ngapi? Hii pesa ni ya pesa ngapi?
Niliuziwa 4K.
Nitaivunja hapa.
Ah, ah, mam, usivunje, mam, usivunje.
Ulinunua simu ya nini uko shule student?
Mam, ni ya kusoma. Kuna vitu tuna niningi online.
Kusoma nini? Uko na laptop kwa nyumba? Nimebai mtoto mpaka laptop.
Mam, sio laptop ulisema nisitumie.
Nani alisema?
So ulisema nisitumie.
Nilinunua juu yako. Nilinunua juu yake.
Nunua laptop. Wewe umejikaza kama mzazi.
Ako na laptop kwa nyumba. Lakini wacha nikwambie, Mungu anione. Huyu mtoto kuna kitu sijamfanyia kitu.
Wewe unataka aje? Mama
Mimi nataka kusoma, mam.
Unataka nini? Unataka kusoma? Utasoma? Wewe.
Eh, mam, nitasoma.
Wewe sasa hivi simu hazisimamangi kwa nyumba.
Mam, nitasoma.
Hello, uko wapi?
Mam, nitasoma.
Nakuja.
Mam, nitasoma.
Eh, utakuja.
Umempata na mwanaume ama ni wengi unaambiwa?
Huyu. Hey, wacha nikwambie kitu. Mpaka majirani wananiambia watafuga wazee wake kwa nyumba. Sele queen.
Majirani wanasema hivyo.
Si wanaona nikasila katongo.
Anataka kufungua kamba.
Anataka akipita pale anawazalishia anawafanyia hivi. Wanajua yeye ni mtoto ameiva. Kuna kitu, huyu mtoto alikuwa mwerevu. Sasa yeye tu ndiye anakunguta huku chini. Hizi na D minuses.
Sasa unataka uchukue mtoto.
Nitachukua mtoto.
Lakini mam,
Haya basi.
Huyu simjui.
nisamee tu, mam, nisamee tu. Lakini mam, nisamee.
Simjui, wewe ni wa serikali. Enda daycare.
Nisamee tu.
Enda ukalelewa huko kwenye ulikuwa. Umesema ulikuwa orphan. Sasa kuwa orphan.
Mam, nisamee.
Wapi mtoto?
Mtoto nimepeana pale.
Mpatie mtoto. Mpatie mtoto.
Nani, mletee mtoto.
Mpatie mtoto wangu.
Mamake mtoto.
Wacha mtoto nikae na mtoto mdogo mwenye atanile. Wacha hata yeye nimlee. Unaona hiyo yenye hizi simu hata utapata. Tunaendelea na record. Eh? Hizi simu, hizi bag zote. Eh? Nguo zako enda nazo. Sikutaki kwangu. Nimesema sikutaki kwangu.
Sasa mam, unanifukuza niende wapi?
Toka uende. Kwenye umelala, kwenye ulilala, ulilala ndani ya nyumba.
Ma'am, please nisamee tu.
Ulilala kwenye ulilala.
Ma'am, nisamee.
Hizi nguo ulikuwa umevaa ukitoka wapi? Hizi nguo ni kununua umenunua.
Ma'am, nisamee.
Hizi nguo ni mimi nimenunua. Si ulinunuliwa na huyo boyfriend? Baby daddy.
Mam, hizi nguo nimeomba hata beshte yangu.
Mwenye hata juu anakulanga nini?
Mam, si unaona nguo unanibaya.
Beshte imenichokesha na beshte wewe.
Mimi ndashindanga nikivaa madress.
Unataka kuonyesha watu hips ufanye nini mtoto wa shule?
Miaka yangu niruhusu nivae dress refu mimi.
Haya, miaka yako ikuruhusu. Simama hapa. Simama hapa uniambie vizuri.
Lakini pole.
Simama hapa.
Mam.
Simama hapa.
Mam,
Okota hizi vitu. Okota haraka. Ziweke hapa ndani. Hapa ndani haraka. Chukua ziweke hapa.
Mam, pole.
Chukua zote.
Mam, pole.
Sitaki kusikia pole. Nimechoka na pole yako. Pole yako imenichokesha. Hautaki kuvaa dress, hutaki kuvaa dress uonyeshe watu uko na mafurumbanya, si ndio? Siko na mafurumbanya za kuwatingizia wanaume wenyewe.
Ndio hiyo mama.
Kuja babi. Huyu mtoto, eh? Hii nywele, hizi nguo, unajua bei yake? Unajua? Haujui, lakini unasema mtoto ni wangu. Ni wako nini? Kuzaa si kazi, kula ndio kazi. Unasikia? Utoke uende.
Mam, sasa naenda wapi?
Nipatie vitu zangu.
Mam, sasa naenda wapi?
Nipatie vitu za mtoto. Enda kwenye utaenda, ukakaa kwenye utaenda.
Mam, nisamee. Oye, mam.
Enda kwenye utaenda.
Nipe last chance, mam.
Hakuna last chance nakupatia.
Achukue zake
Nipe last Mam, nipe last
Wewe enda, si ndio hizi nguo zake. Hizi nguo hata sijainunua. Nyamaza mamangu. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Aende tu.
Huyu mtoto tulikuwa tumekaa vizuri sana.
Nani? Enda huko. Enda huko ongea na wale.
Yeye ndio yeye ndio ameniharibia mtoto.
Enda kule. Toka hapo. Enda utaongea na hawa pale. Enda huko.
Eh?
Umefukuzwa.
Kwenda.
Nipe chance.
Sitaki kusikia chance ni wewe.
Mam, nisamee tu.
Hebu niondoke wewe. Niondoke. Nimesema uniondoke. Samaha ni wewe. Nyamaza mama, nyamaza. Oh, pole pole shushu. Pole pole. Pole pole.
Tunaweza tukaa chini na wewe tuongee kidogo.
Tunaongea nini kitu?
Yaani nikusikize tu pande yako tu kama mzazi.
Amenisumbua.
Pia mimi nikusikize tu.
Amenisumbua.
Nikusikize tu. Tunaweza?
Hebu niambie alikuwa ametoka wapi na hizi manguo?
Sasa hizi manguo.
Ninajua ako shule. Isipokuwa umeniita nini ningenifanyikia huyu mtoto?
That's why nakuuliza
Yeye amechoka na maisha yake, wacha achoke na yake.
labda tukae chini naweza tu kuongelesha tu kidogo. Nikate tu hapa alafu tukunywe maji nikuongeleshe.
Sawa.
Sawa, mimi nimesema thank you manze. Tupatane tu next time. Bye bye.